Kesho tutatenga fedha ndani ya Wizara ya Kilimo, na wewe utenge huko fedha kwa ajili ya kwenda kusomesha wataalamu wa Wizara ya Kilimo katika best university duniani.
Kabisa, tutakuwa pamoja.
Yaani ni lazima tufanye hichi kitu kwa sababu there is no way tunaweza kugrow kwenye agriculture kwa kudhani kwamba kilimo tunaweza tukakifanya kwa system ile ile ya miaka ya 60 na miaka ya 70. Hatuna, dunia imebadilika, global trends zinabadilika, hali ya hewa inabadilika na dynamics za agriculture nazo zinabadilika sana. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Nilivyopata taarifa ya kwanza na simu kupigiwa, tena nilipigiwa na staff wa wizarani, nilikuwa sina information. Lakini swali langu la kwanza niliuliza naibu nani? Nilivyoambiwa naibu ni Mavunde, nataka niwaambieni watu wa Wizara ya Kilimo, na wewe Mheshimiwa Waziri ulivyokuja ulikuwa unanisikia nazungumzia neno block farming. Block farming, the idea ya block farming tulianza na Mavunde akiwa wizara, ofisi ya Waziri Mkuu. Yeye alienda kumtembelea Bakhresa. Alivyotoka kwenye kikao kwa Bakhresa akanipigia simu. Akaniambia tuna lugha zetu, mzazi, mimi na jambo nini. Tukakutana Dodoma Hoteli. Tukaongea, na ndiko ambako thinking ya block farming nilivyokuja wizarani nikaanza kuijadili issue ya block farming baada ya discussion na nani? Na Anthony Mavunde. Binafsi mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jukumu hili aloniamini, lakini kunipatia naibu ambaye ni Mavunde, kwa sababu tumekubaliana mimi na yeye kwamba mimi na yeye kwa umri we have a lot to lose huko mbele, na lazima tuache alama, na hatuwezi kuacha alama bila hii timu iliyoko hapa ndani ya Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba we'll make sure kwamba tuna siku hata sisi tukiondoka katika hii wizara, basi kuwe kuna alama imeachwa kwamba hawa watu waliwahi kupita hapa. Na bahati nzuri foundation ipo kwenye yale mambo 7 ambayo tulianza nayo kwenye budget ya mwaka huu, kuwekeza kwenye ugani, kwenye research and development, irrigation. Na nikupe tu taarifa njema, leo tumetoka Wizara ya Fedha, tulikuwa na kikao. Mungu akijalia, kwa mara ya kwanza tunaweza kufanikiwa kuwa na miradi mikubwa sana ya umwagiliaji huko mbele. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi personally I thank you very much. Na nakushukuru sana sana. Naamini kwamba tuliongea mule ndani, especially the academic part ya agricultural policy na financing na nini. Siku moja watu waje wasome hizi hybrid model ambazo tulizozifanya ndani ya Wizara ya Kilimo ambazo ziko kwenye hatua ya awali, zimeanza zitaonyesha matokeo. Kwa hiyo basi angalau zije ziwe documented, kwa sababu wewe ni academician. Sasa waje wazikute kwenye volume siku moja watu waweze kusoma, kwa sababu bila ya hivyo hatuwezi kutoka. Kilimo ni private sector, na the private sector drive ambayo wewe tumeifanya kwa kipindi cha mwaka huu mmoja, tutaendelea nayo. There is no going back.
At least ajue ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo ndio kazi kubwa nimekuja kuifanya, na nawashukuru sana Katibu Mkuu na timu yako yote, kwanza kwa kuniandalia hii handing over note. Nimeipitia kwa kweli, na nilikupigia asubuhi nikakwambia mambo ya kuongeza ni machache sana na yameshakamilika, yale ambayo yanafanyika na ambayo pengine yalikuwa kwenye pipeline. Kwa hiyo ni muda mwafaka kukabidhi ofisi. Lakini ninachofurahi, nakabidhi ofisi kwa mtu ambaye ni mwelewa hii wizara. Mimi nilikuja Wizara ya Kilimo nilimkuta Mheshimiwa Hussein Bashe hapa. Ashahudumu nadhani mwaka mmoja. Kwa hiyo actually nimekuja nikakuta mtu ambaye anaelewa wizara kuliko ambavyo nilikuwa naelewa. Na tumefanya pamoja kazi na initiative nyingi tumezifanya. Na nikitaja mafanikio mengi ambayo tumeyapata, nitaje moja tu ambalo actually ilikuwa ni initiative yako la kilimo cha ngano ambacho wewe ndio ulikuwa umeki organize, na baadaye tukafanya ile stakeholder meeting. Na juzi wakati niko Rombo na kwenye shughuli za kibunge nilipata fursa ya kukutana na baadhi ya wakulima wa ngano. Walikuja kunitembelea nyumbani. Walikuwa wanashukuru kweli kweli kwa sababu bei ya ngano imekuwa nzuri, Kilimo kimeanza kwenda vizuri na matumaini ya kuanza kulima yanakuwa makubwa sana. Hiyo ni mafanikio ambayo wala hatuyataji sana ya Wizara ya Kilimo, lakini nimechagua hili moja kwa sababu Mheshimiwa Bashe wewe mwenyewe ndio ulilisukuma. Tulifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, kuna uliokuwa unasukuma wewe na sukuma mimi, halafu wakati mambo yamewaka moto tulikuwa tunakutana sana ofisini. Tulikuwa tunakutana ofisini na I remember mambo ya mbolea, mnakutana mnajadili, humu ndani kuna wabishi kweli kweli, lakini mnajadili alafu mnatoka na msimamo mmoja. Hata juzi wakati tunajadiliana swala la bandari ya Mtwara, tunakutana haraka haraka tunajadili, halafu hatimaye tunatoka na msimamo mmoja. Kwa hiyo nafurahi kwamba namkabidhi Mheshimiwa Waziri